Unasikiliza muziki, unasoma kitabu, unaangalia filamu.
Mambo ni mengi, lakini nakosa muda kwa kweli, kwa sababu toka nimeingia hapa sijui siku gani nimekaa hamja wajukuu, hamna kazi, hamna nini, sijui hiyo siku. Hata nikiamua labda ngoja nitoke nje ya mji kidogo nikapumzike, na kwenda kupumzikia kazi, nitafanya tu kazi huko huko nilikopumzika. Yaani kupumzika ni kubadilisha mazingira tu, ndio kupumzika kwenyewe. Lakini kupumzika kabisa kabisa kwamba sasa sijui ngoja nikae niangalie filamu ya Kihindi ya masaa 3 nimetulia hivi, wapi? Hakuna. Hakuna.
Ha? Muda wa mazoezi unapata?
Somehow. Lakini sikwambie uongo, sijafanya muda mrefu, nafanya madogo madogo tu. Lakini mazoezi yale niliyokuwa nikifanya sijafanya muda mrefu. Nafanya madogo madogo tu. Lakini madaktari wangu wako hapa kila siku wananitolea macho, mama mazoezi, mama mazoezi. Wana maswali mengi sana. Sasa itakuwaje? Magufuli ameenda wapi? Sasa tunamuonaje? Halafu haji tena kwenye TV. Wana maswali mengi mengi. So wanajua, hawana ule uelewa mkubwa, lakini wanajua ABC. Hasa ndio hivyo. Na kubwa zaidi wanalomisi sasa hivi, pengine wananiona mara moja kwa wiki. Wananiona mara moja kwa wiki, kazi zikipungua labda wanakuja jioni mara moja, wanacheza cheza mndani, wanafanya fujo.
Na hiyo ndio nilikuwa nataka nikuulize, kama wewe sasa kama bibi na wao mnakuwa mnajisikiaje kukosa ule muda wa
Tuna very strong bond. Very strong bond. Lakini ndio hiyo, muda haupo. Lakini wanapopata muda wanamtumia bibi yao vizuri.
Bado unawasomea vitabu?
Bado nawasomea vitabu, nawasomea hadithi. Lakini sasa hivi hadithi zangu nyingi ni za serikali na siasa.
Sasa hivi unaweza kufanya mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya pengine kabla hata hujawa makamu wa rais mathalan.
Huwezi, huwezi.
Kwa hiyo kwa mfano ukiwa unapata hamu ya labda kupika sijui pilau lako au muhogo wako, wewe mwenyewe unajua mkono wako.
Ukisogea tu upande wa jiko, mama rudi kaa huko. Lakini nikwambie, ukianza pengine uwaziri mkuu, hata waziri, nusu ya maisha yako ni ya serikali, sio ya kwako. Jinsi unavyopanda yanazidi kukutoka. Tuseme nilivyokuwa makamu wa rais, nilikuwa na uhuru wa like asilimia 30 wa kufanya mambo ambayo ni pati ya maisha yangu, kwenda kuonana na wenzangu, kwenda harusi za wenzangu, msiba fulani kafa na mfahamu, ngoja niende. Hayo angalau. Lakini sasa hivi hapa unaishia, jamani, ubani wangu huo, poleni, zikeni, niko pamoja na nyie. Sasa hivi labda na asilimia 20, 15 ya maisha yangu mwenyewe.